Nataka niwaeleze leo kwa wazi kabisa, pamoja na wewe uliyeuliza mwanzo. Hakuna kocha aliyeingiliwa hapa. Mimi ni board member na mimi ni makamu wa rais na nilikuwepo hatua kwa hatua. Hakuna, yaani mtu unaitwa na mwajiri wako, tunafanya tathmini basi. Tufanye tathmini, hivi jana tulikosea wapi? Tumefanikiwa wapi? Then mtu anasema imetosha, mimi sijawahi. Kwa mfano mimi niko kwenye mpira muda mrefu, si ndivyo? Nianze kusema mimi jambo hili kwa muda wote huu sijawahi kukutana nalo, hebu ngoja niondoke. Hivi unajua watu wanafikiria yale yaliyosemwa kwa upande mmoja, na nyinyi waandishi wa habari hamjataka kubalance story. Niwaambie sisi tulichokifanya, nataka tukueleza kwa uwazi na mimi sipendi kona kona. Tulichokifanya ni kukaa kikao. Hatukutaka kulieleza hili jambo baada ya kuonekana huyu anasema hili, huyu anasema hili. Tulichofanya kama hivi, hawa waliokaa hapa na nyinyi tunaambizana, jamani, tufanye tathmini, hivi mechi ya jana tulikosea wapi? Tumefanya nini? Hivi kwa nini sisi kama management, mbona tunamuona mchezaji mmoja hivi yuko nje tu muda mrefu, tatizo lake nini? Daktari atasema huyu anaumwa, hakupangwa, huyu hivi, na wala hatuingilii. Hatujasema please come in, hatujasema. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye uongozi, kwenye utaratibu. Kocha kama hivi wanapokea kitu, lakini hivi wewe mwajiri ukimuuliza mfanyakazi wako, nataka niwahakikishie wanahabari, nimetoa mfano, sijasema kwamba tulihoji, nimetoa mfano kwamba kwa mfano watu wawili watatu huwaoni, si ndivyo? Na wewe ni kama mimi sikai kambini hivi, nikiuliza wale watu wawili tunalipa sisi, kwa sababu usipolipwa utakuja kwangu utauliza vipi mshahara wangu. Kwa hiyo sisi tunataka taarifa labda kwamba hawa hawaonekani kambini au hatuwaoni kucheza, tatizo liko wapi? Utanieleza kutokana na ripoti ya daktari, huyu ni mgonjwa, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kwa hiyo tunataka tutumalizie hapo kwamba sisi hatumuingilii kocha, na hata kocha huyu hatutamuingilia na hatujawahi kumuingilia kocha. Tunachokifanya ni jambo la kawaida. Ngoja niwape challenge hivi kule kwenye magrupu yenu, mfano ya klabu mbalimbali, mbona wanachama na wapenzi tu wa kawaida wanahoji kule, kwa nini huyu, kwa nini huyu aondoke atupishe? Kwa hiyo wanachama wao wana haki ya kuhoji huko, ila management yetu imefungwa. Si haki.